Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 8 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania ilivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina na hii ni TOKAZAMANI TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la TOKAZAMANI TV, Instagram ni TOKAZAMANI TV, X au Twitter hapo zamani ni TOKAZAMANI TV, TikTok ni TOKAZAMANI TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni ukodishaji kwenye visiwa waanza kulipa. Samia asifu afungua hoteli, waliokodishwa wasioendeleza wapewa miezi mitatu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ombi la Lissu la tekelezwa Chadema, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa tatu. REA mbioni kufikisha umeme vitongoji 20,000, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mrithi wa Kinana kupatikana Januari 19, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Machinga yatimua waliojipenyeza kwao kukwepa kodi, waandaa sheria ndogo kwa bana kulipa kodi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika wafanyabiashara 6 kortini, hasara ya bilioni 2.1 TRA, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti hili imeandika Watanzania wachangamkia kituo cha kimataifa cha biashara Ubungo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni minyukano ya wagombea kambi za Mbowe, Lissu za mulikwa, Mnyika atoa onyo akisema adhabu ni pamoja na kumwengua mgombea, awalika wenye malalamiko wayawasilishe kwake, wenyewe wasema amechelewa, athari zimeshakuwa kubwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika sura tofauti ya Gambo Makonda, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kibano wasioendeleza visiwa kiuchumi Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele limeandika hofu ya kipindupindu shule ikifunguliwa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia Mwinyi wawapa miezi mitatu wawekezaji, ni wale waliopewa visiwa 15 kwa ajili ya uwekezaji, wasema baada ya hapo watanyang'anywa, wapongeza mwekezaji hoteli Bawe Israel. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika matatani kwa kunajisi mtoto mwaka mmoja hadi kifo, habari katika ukurasa wa 4. Mbunge Gambo RC Makonda hapatoshi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Dr. Nchemba aipongeza TRA kuimarisha mapato, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Dr. Nchemba afungua mafunzo kamati PAC, habari katika ukurasa wa pili. CRDB yazindua mikopo ya ada shule za msingi na sekondari, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Marekani yalaani M23 kwa kuvunja usitishaji mapigano, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili imeandika Rais Samia alivyotimiza ahadi yake ya kumtua ndoo ya maji mwanamke, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi.
Tulitazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji katibu wa CCM, ulinzi mkali kortini, wakisomewa upya mashtaka dhidi yao. Makada ndugu wafurika kortini, washtakiwa wengine wawapatana waandishi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Gambo aja na hoja zake kumjibu RC Makonda. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samia atoa miezi 3 waliokodi visiwa Zanzibar wakavitelekeza wanyang'anywa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nipashe katika ukurasa wake mbele pia limeandika Mnyika atangaza siku 10 na masharti ya uchaguzi Chadema. Habari katika ukurasa wa 3. Tarehe kumpata mrithi wa Kinana CCM yatajwa. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dereva bajaji aliyetangaza kuuza mtoto atiwa mbaroni. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Guardiola ampa onyo Grealish. Habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Yanga na hesabu kali kuivaa Al Hilal. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Raia Mwema ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kivuruge Chadema huyu hapa. Ni kada maarufu CCM atamba kumtaka Lissu aeleze sababu ya kumpinga Mbowe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mkutano wa nishati neema Tanzania, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Kumekucha CCM mrithi wa Kinana Januari 19, Dr. Nchimbi Pinda Burembo watajwa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ubunge Mwibara hapatoshi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Makonda Gambo wavimbiana, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili imeandika Ulega akomaa na mkandarasi wa barabara, habari katika ukurasa wa 5. Amshukuru Samia kwa majiko ya gesi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Mengi Nyaulawa mbinguni waenziwe, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Raia Mwema, muungano ni kitendo. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima ninalo mikononi mwangu lenyewe limeandika Rais Samia ataja sababu za uwekezaji bandarini, aeleza dhamira ya kuimarisha viwanja vya ndege, lengo ni kuleta maendeleo makubwa, asisitiza watendaji waendelee kutoa huduma bora kuwavutia watalii na wasafiri wengine. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Shauri mauaji ya katibu CCM Kilolo kutajwa Januari 21. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Soko kubwa Afrika Mashariki kufunguliwa Dar es Salaam. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mrithi wa Kinana hujulikana CPA Makala sema mambo kuwekwa hadharani katika mkutano mkuu utakaofanyika Januari 18 hadi 19. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mzee wa miaka 73 ajinyonga kisa msongo wa mawazo. Habari ni katika ukurasa wa 5. Rais Mwinyi ataka jengo la ZEC likamiliki haraka. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mbeto zama za siasa zisizo na matokeo hazina nafasi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Kishindo cha TRA makusanyo cha mkosha Mwigulu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Tunatazame sasa gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uzinduzi wa Bawe Island Cocoon Collection. Dr. Samia asema kupunguzwa kwa urasimu kumeongeza uwekezaji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Serikali inatambua umuhimu wa sekta ya bahari Kaduara. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ameapa heshima mapinduzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mrithi wa Kinana CCM kujulikana Januari 19. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Tetemeko la ua zaidi ya watu 80 China. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Tutazame sasa gazeti wa Machinga lenyewe katika ukurasa wake mbele limeandika CCM mwelekeo mpya 2025, mrithi wa Kinana kujulikana Januari 19, mapendekezo ya nani kubeba mikoba mikononi mwa Rais Samia. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Rais Samia, wawekezaji wanavutiwa na nchi yetu, azindua hoteli kubwa ya kifahari kisiwa cha Bawe kuzalisha ajira 400 Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 4. Ulega amkabidhi mkandarasi daraja linalounganisha Tanzania Kenya. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. TCRA yaendesha kampeni Rais Nyamanzi Fumba. Habari katika ukurasa wa 3. DC Kinondoni aipongeza NHC ujenzi wa mradi wa Samia Housing Scheme Kawe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Machinga. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika Camara amvuta kiungo Simba, Fadlu akubali mziki wake. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni Jumapili Januari 12, Bravos dhidi ya Simba huko nchini Angola. Gazeti hili limeandika mastaa Yanga wawekewa mzigo wa maana mezani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rich Mavoko kufanya kazi na Diamond Platnumz sio issue. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Simulizi ya bondia kifo cha Mgaya, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 hadi ukurasa wa 11. Lakini pia gazeti hili limeandika Carabao ni Tottenham dhidi ya Liverpool leo Jumatano saa 5 kamili usiku. Super Cup leo Jumatano ni Bilbao dhidi ya Barcelona, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. King Abdullah, pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu, na gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika Yanga yaitangazia vita Al Hilal Januari 12. Simba tunataka ushindi Angola, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Zanzibar Heroes hapa kupambana Mapinduzi. Chama arejea kikosini Yanga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika mashabiki Barcelona wataka Laporta jiuzulu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti Nipashe mwanga wa jamii ukurasa wake wa nyuma, habari za michezo na burudani, limeandika Yanga na hesabu kali kuivaa Al Hilal, yaeleza yalipo makali yao huku ikipanga kuchezwa kwa tahadhari kubwa. Chama arejea huku, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Simba yatamba kurudia rekodi ya Angola 1993, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Olmo Victor wamzulia balaa Laporta Baka, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Gazeti Nipashe linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Utakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.